Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Hatupaswi kufikiria kwamba ukombozi wetu, utakaso wetu unapatikana kwa vitu viharibikavyo. Nataka hapa niwe wazi. Wako Wakristo wengi zama hizi za mwisho wameacha mambo ya msingi, wameacha mambo ya imani, kwa sababu sisi tunaohubiri tunaitangaza miujiza, kupona kwa watu. Maana yake hatukuzwe Yesu Kristo anayeponya watu, aliyetupa mamlaka hiyo katika yeye. Sema amina kwa Yesu. Wengi tumeondoa mtazamo kwa Yesu, tumekuwa wafasi wa watu baada ya kuwa wafasi wa Kristo Yesu. Wako watu siku hizi, Biblia inasema nyinyi mmeokolewa, nyinyi mmekombolewa, si kwa vitu viharibikavyo. Maana yake anapoandika kuna vitu vinavyoharibika. Ndiyo maana anasema sisi hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Maana yake ukombozi wako haupatikani kwa fedha, ukombozi wako haupatikani kwa dhahabu, vitu ambavyo vinaweza vikawekwa kwako ukaviona kwamba vinaweza kukusaidia. Nataka Mkristo uelewe, huwezi kupata ukombozi kupitia mafuta ya upako. Huwezi kupata ukombozi kupitia kitambaa. Huwezi kupata ukombozi kupitia sabuni. Huwezi kupata ukombozi kupitia maji ya nabii fulani. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari, hiyo ndiyo inayoleta ukombozi kwa mwanadamu. Wakati umefika, ujitenge na vitambaa, ujitenge na maji yao, ujitenge na sabuni zao, ujitenge na sukari zao, jishikamanishe na Yesu Kristo kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Sema amina kwa jina la Yesu. Hoja ya msingi utakayojenga, utasema mchungaji, yule alipopewa maji ya upaka alipona, mbona wewe unayapinga? Soma Kumbukumbu la Torati 13. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema hakizuka nabii au muotaji wa ndoto hakakutolea ishara, na ishara ikatukia kama alivyosema. Ishara ikatukia kama alivyosema. Hayakwambia inuka na ukainuka baada ya kumwagiwa maji. Ishara ikatukia kama alivyosema. Hatakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, wewe kataa. Kitambaa hakijawahi kwenda msalabani, wala mafuta hayajawahi kwenda msalabani, wala sabuni haijawahi kwenda msalabani. Yuko mmoja aliyekwenda msalabani, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye wa kufuata. Sema amina yenye nguvu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.